Vivian Jenna Wilson, mtoto wa Elon Musk ambaye alikatisha mahusiano naye mwaka 2022, amezungumza wazi juu ya mustakabali wake nchini Marekani na kukosoa kitendo cha baba yake kwa rais mteule Donald Trump. Kupitia Threads, Wilson aliandika, "Sioni mustakabali wangu ukiwa Marekani hata kama Donald Trump atakuwa madarakani kwa miaka 4 tu." Vivian Wilson ambaye ni mfuasi wa haki za watu wa jinsia tofauti alikosoa maamuzi ya baba yake na familia yake ya zamani, akielezea furaha yake kutokuwa sehemu ya familia hiyo, akisema, "Ninafurahia kwamba sikurithi udhaifu wa kisiasa." Aliongeza kuwa uamuzi wa kuungana na Trump una matokeo mabaya yenye ukubwa kwa watu wa LGBTQ. Wilson amekuwa na uhamasa wa muda mrefu na baba yake ambaye ni mfuasi mkubwa wa Trump na aliamua kubadili jina na jinsia yake kisheria mwaka 2022. Elon Musk ameeleza kuwa binti yake amepotoshwa na Woke Mind Virus, kuwa na ufahamu au kuhamasika juu ya masuala ya kijamii kama vile haki za kijinsia, usawa wa rangi na haki za LGBTQ, huku akiendelea na msimamo wake dhidi ya uhamasishaji wa haki za LGBTQ. Wilson ambaye ni mmoja kati ya watoto sita wa Elon Musk aliyezaa na mke wake wa kwanza Justine Wilson, awali alimlaumu baba yake maarufu kwa kuwa mzazi asiyejali na asiyeunga mchakato wake wa kubadilisha jinsia. Naye Musk aliwalaumu New York Masters katika shule binafsi za kifahari na vyuo vikuu kwa kuharibu uhusiano wake na binti yake. Katika mazungumzo na mwandishi wa wasifu Walter Sakian, Musk alidai kuwa shule ya Crossroads School for Arts and Sciences huko Santa Monica ilimshusha Wilson kwenye kile anachokiita Woke Mind Virus. Alivuka mipaka ya ujamaa na kuwa mkomunisti kamili na kufikiria kuwa yeyote aliyetajiri ni mwovu. Musk alilalamika hivyo. Musk anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 285.6 aliongeza kuwa mpasuko wake na Wilson ulimuumiza zaidi kuliko kifo cha mtoto wake wa kwanza Nevada. "Nimejaribu sana kuwasiliana naye lakini hataki kutumia muda na mimi," alidai Musk. Wilson alimkosoa baba yake katika mahojiano yenye hisia na NBC News, akimwelezea mmiliki huyo wa mitandao ya kijamii kuwa ni mtu katili. Wilson alidai kuwa Musk alimtesa alipokuwa mtoto mdogo na tabia zake za kike. Wilson anasema, nikiwa darasa la 4 tulikwenda kwenye safari ya barabarani ambayo sikuijua, ilikuwa tu tangazo kwa moja ya magari. Sikumbuki ni lini, na alikuwa akiniambia kwa hasira kila wakati kwa sababu sauti yangu ilikuwa nyembamba sana, alikumbuka Wilson. Ana hasira haraka sana, hana huruma na ni mbinafsi, aliongeza. Wakati huo huo, Musk ameibuka na kuwa mmoja ya wafuasi wa Donald Trump wakati wa uchaguzi wa rais wa mwaka 2024, akichangia karibia dola milioni 120 kwa kamati maalum iliyomuunga mkono Trump. Msaada huo wa kifedha ulionyesha mabadiliko kutoka msimamo wake miezi michache iliyopita aliposema hakuwa akimuunga mkono mgombea yeyote wa urais. Alishiriki jukwaa la Trump Oktoba huko Butler, Pennsylvania, miezi mitatu baada ya jaribio la kwanza la kumdhuru rais huyo, na akawaomba Wamarekani wampigie kura. Musk mwenye umri wa miaka 54 alisema kuwa yeye si MAGA bali ni MAGA mweusi na akapigiwa makofi katika tamasha hilo la Trump.